Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Tumepakisha siku 2 peke yake ili uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Umoja wa Afrika AU kufanyika kule Addis Ababa, Ethiopia. Ikumbuke kwamba Raila Odinga kutoka taifa letu la Kenya anawania kiti kile cha kuchaguliwa kuwa mwenyekiti. Lakini kuna habari ambayo tumepokezwa ambayo ni ya kushtua kuhusiana na kuchaguliwa kwake Raila Odinga. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kuuliza swali. Kulingana na wewe, unaona Raila Odinga anaenda kuchaguliwa katika kiti kile ambacho anakitafuta kule AU ama anaenda kushindwa? Niandikie katika sehemu ya maoni na nitakuwa nafuatilia kila mmoja vile ataandika. Karibu sana. Hakuna mchambuzi wa utawala, governance analyst, kwa jina anaitwa Ahmed Hashi. Kuna habari ambayo ametoa kwamba Raila Odinga hawezi kuchaguliwa katika kiti cha AU. Naomba kuweka hiyo sauti hewani, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja baada ya kusikiza hiyo sauti. Kabla niweke hiyo sauti, naomba kuomba mpenzi mtazamaji, nipe a like ama tupe a like katika kanda hii, ukipenda a thumbs up, na nashukuru sana wale ambao mnaendelea kunipiga jeki kwa kutazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. To my subscribers, be blessed more than enough. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tena kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Naomba uponyeze hicho kengele, na nia ya kuponyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please na share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. Karibu sana ili tuendelee pamoja. Tusikize sauti ya Ahmed Hashi ambaye ni governance analyst, kwa Kiswahili mchambuzi wa utawala.
And I don't believe that this AU thing is a good fit for the old man. But the fact of the matter is, in my opinion, that the fit is not good for him. I also think that there's domestic politics involved. And the old man has gone into a coalition with the current president. And there is a political plan to make sure that Mr. Odinga stays in the AU so that there is an open field here and much more room for the president to wiggle politically when the elections come. And Kenyans need to know about this kind of discourse. Secondly, I think that Mr. Odinga, there's no question what my learned friend on the right here said about his qualifications and who he is. Nobody is arguing on those points. What we are saying is that the international community and the African continent right now are going to stack themselves against the Kenyan candidate and vote against him because of certain reasons. And what's the first reason? We've talked about this before, that the African continent, unfortunately, in a very neo-colonial way, is structured in a way there is Lusophone, there is Anglophone, there is a cultural divide between faiths.
Ahmed Hashi alikuwa anazungumza katika TV ya Citizen leo na akasema ya kwamba Raila Odinga haendi kuchaguliwa siku ya Jumamosi kwa kile ambacho anasema ya kwamba international community na African continent wanaenda kuvote against Raila Odinga kwa sababu hawezi pata ushindi kulingana na vile inaonekana na vile upigaji wa kura unafanyika katika eneo lile la Addis Ababa, Ethiopia. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini Wakenya wengi wanaamini kwamba Raila Odinga anaenda kupoteza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Umoja wa Afrika. Point number 1. Wakenya wengi inaonekana wanaamini Raila Odinga anasukumwa kuelekea Addis Ababa, Ethiopia, kuchaguliwa kule ili kutuliza mawimbi na joto la kisiasa humu nchini, ili muungano fulani ukaweze kupata uungwaji mkono wa kisiasa kutoka upande wa Raila Odinga, wala sio kufanya kazi katika Afrika nzima. Yaani ni kutuliza joto la kisiasa katika taifa la Kenya. Wakenya wengi hivyo ndivyo wanaamini. Namba 2, hapo ndio naenda kuelezea kwa kina kwa nini Wakenya wengi wanaamini Raila Odinga hawezi kuchaguliwa vile tumesikiza, kwa sababu sisi ni kufanya uchanganuzi. Point number 2. Katika historia, wakati upigaji wa kura unafanyika katika eneo lile la Addis Ababa, Ethiopia, hatujaona sana mtu kutoka upande wa Anglophone akichaguliwa, kwa sababu kuna vile uchaguzi huu unafanyika. Remember, Raila Odinga is a non-speaking French candidate ambaye anawania kiti hiki, kwa sababu tuko na Anglophone, wale ambao wanaelewa mambo ya Kiingereza, Lusophone, mambo ya Kireno, Francophone, French. Ndio maana tunaona Ahmed Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti anaelewa mambo ya Kifaransa, Kiingereza, kwa sababu kuna miungano miwili ambayo imeonyesha ishara ama kulingana na historia wamekuwa wakiichagua viongozi wale ambao wanaelewa lugha za aina hiyo, kwa sababu kuna miungano miwili na tuliona Organization of Islamic Cooperation OIC ikimuunga mkono candidate kutoka taifa lile la Djibouti Yusuf Mohamed, na Francophone, tukijumlisha pamoja Francophone countries na OIC tukapata mataifa 24 yamemuunga mkono candidate kutoka taifa lile la Djibouti. Na kushinda uchaguzi huu lazima marais 33 wapige kura kwa kukuunga mkono ili kutangazwa kwa mshindi. Lakini kuna kibarua tena wakati mwenyekiti anaenda kuchaguliwa. Vile hali ilivyo na vile ratiba ya kuchagua kiongozi ni kwamba upigaji wa kura utapigwa mara tatu. Mara ya kwanza Raila Odinga atakuwa kwa debe akiwa na Muhammad Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti na mwingine kutoka taifa lile la Madagascar kwa jina anaitwa Richard Randriamandrato. Wakipiga kura mara ya kwanza, mshindi asipopatikana, yule ambaye alipata kura chache ambaye ni namba 3 atang'olewa. Tupakishe candidates wawili wa kwanza, mmoja na wa, yani wa kwanza na wa pili, waende second round, marais wapige kura tena. Ikiwa hakuna yeyote kati ya hawa wawili atapata ushindi wa kuungwa mkono kwa kura 33, wa pili tena atang'olewa, tusalie na candidate mmoja. Tuende round 3. Marais wapige kura tena, waone ikiwa huyu mmoja ambaye amesalia. Unajua kuna sheria ambazo zinazingatiwa wakati wanachagua mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Umoja wa Afrika. Yule atasalia peke yake ndiye atapigiwa kura. Asipopata tena uungwaji mkono wa 2/3 ama marais 33, Itabidi msimamizi wa uchaguzi afutilie mbali uchaguzi huo, yaani itakuwa suspended, waseme ya kwamba we had unqualified candidates katika uchaguzi wa AUC. Kwa hivyo kinyang'anyiro hiki ni kigumu, so we have to wait and see if at all Raila Odinga is going to lose or win. Lakini wakati Raila Odinga alikuwa katika taifa letu la Kenya, wakati alikuwa anaombewa na akina mama, maombi ambayo yaliweza kuandaliwa katika ukumbi wa Bomas, alisema ya kwamba akishindwa ako na nyumbani na atarudi kufanya kazi humu nchini. Tumsikize Raila Odinga.
Nikasema mimi niko tayari kujaribu hii kinyang'anyiro. Kura itapigwa Jumamosi hii ambayo inakuja, sio mimi naenda. Nikichaguliwa sawa, nisipochaguliwa sawa, si mimi niko na nyumbani kwetu.
Na tumesikia Raila Odinga ameandamana na government officials, wabunge zaidi ya 100 vile tuliweza kusoma gazeti la The Star, kuelekea Addis Ababa, Ethiopia, kuona vile uchaguzi huo utafanyika. Ikiwa akipoteza, si itakuwa aibu kubwa, kwa sababu hela ambazo zimetumika kusafirisha viongozi ni nyingi. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kuomba na kusii kunyekevu tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.